Ikanijia kusema. Kisha nikaona.
Yes.
Na nilivyoona nikamuuliza aliyenionyesha.
Amen.
Akaniambia, okay, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, usome, tulia tu. Kitabu cha Ufunuo. Yohana alichukua mpaka kwenye kisiwa cha Patmo. Akawa amefungwa kwenye kisiwa cha Patmo. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu akaamua kuongea naye.
Yes.
Ila Mungu hakuongea naye kwa sauti ya kusikia.
Amen.
Kwa sababu haya mambo ni mambo mawili tofauti.
Yes.
Kwa sababu kuna issue ya kusikia. Issue ya kuona ni ya wachache.
Amina.
Ila issue ya kusikia ni ya watu wote.
Amen.
Na hii ndio njia, ndio main road. Ndio barabara kubwa.
Yes.
Mungu anayoitumia kuongea na watu.
Amen.
Kusikia. Sasa Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Yohana yeye hakusikia.
Yes.
Ila tu kwa mara ya kwanza asema nimesikia sauti nyuma yangu.
Yes.
Kisha baada ya hapo alianza kuona.
Amen.
Akaona mambo, halafu kila alichokiona,
Yes.
alimuuliza aliyemuonyesha, hiki kinamaanisha nini?
Amina.
Anaelezwa maana yake ni 1 2 3. Anaona tena. Ndio utaanza kuona ni afadhali usikie moja kwa moja kuliko kuona, kwa sababu kuona ni issue. Kama utaona hujui kufumbua hizo fumbo, basi tena utaingia kwenye shida Lakini nataka nikufundishe njia bora zaidi ya kusikia.
Amina. kabisa.
Hebu sema kusikia.
Kusikia. Kusikia.
Sema kusikia.
Kusikia.
Sema kusikia.
Kusikia.
Nauliza swali.
Yes.
Ni kati ya kusikia na kuona unapenda nini? Hata kama unapenda kuona, no, nataka niongee kitu. Anayependa kuona moja kwa moja anyoshe mkono juu, na anayependa kusikia sana anyoshe mkono juu. Anayetaka kusikia anyoshe mkono juu. Ashusha. Anayetaka kuona wachache. Nataka kuona. Okay, wanataka kuona. Wanataka kuona, wanataka kuona. Sasa ngoja uzungumze hichi hapa hichi.
Yes.
Wewe ule kuota ndoto? Eh? Njoo sogea mbele.
Yes.
Nataka nifundishe kitu. Sio tu kwa ajili kwa mimi mchungaji wa kanisa, ni mchungaji wa kutengeneza wachungaji. Uliota ndoto gani? Mpe mic. Ambao unaikumbuka. Ndoto unaikumbuka. Na okay, kama umesahau baadhi ya details za ndoto usieleze. Nataka unieleze ndoto iliyokamilika. Kama umesahau useme nimesahau baadhi ya vipande. Ukinieleza nusu, ukipoteza detail fulani haina maana. Nataka mtu ambaye ameota ndoto na ameikumbuka 100% yote. Unaikumbuka? Ufai. Nataka mtu ambaye ameota ndoto na imenyooka na ikumbuka yote bila njoo. Unieleze ilivyonyooka, ulivyoota vyote mpaka chini. Ndio nafundisha kitu kwa baada ya kusikia na baada ya kuona. Au nihubiri tu nisiwacheleweshe. Ha? Nihubiri tu nisiwacheleweshe. Mchungaji unatuzuga bwana. Tuokoe time. Shika. Tuelezee ulichoota.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota kwamba
Sasa ninataka simama hapo hapo. Sasa nataka nikufundishe kitu. Ili ninapoanza kufundisha nifundishe njia bora ambayo itakusaidia. Halafu hiyo nyingine nitakufundisha, lakini nataka kufundisha kwanza njia bora leo. Uliota ndoto gani?
Niliota ndoto ya kwamba siku moja nilikuwa nikitoka kisimani.
Umetoka kisimani?
Ndio. Nilivyokuwa nikitoka kisimani, ghafla giza likatanda.
Giza likatanda.
Lilipotanda na radi zikawa zinatoka, nikawa nawaambia kwamba ndugu zangu, nyie nyakati za mwisho wanasema kwamba kutakuwa na radi.
Ndio.
Basi hizi radi zinazotoka hizi ndo nyakati za mwisho.
Ndio. Ndio.
Wakasemaje? Hapana. Mara ghafla nikasema kwamba mimi nashika katoto aka ka dada yangu.
Ukamshika mtoto wa dada yako?
Mtoto wa dada yangu.
Naomba msikilize haya maelezo. Ukamate hizi details zote tunazoeleza. Na nifundishe kitu.
Nilivyomshika yule mtoto, nikasema basi huyo mtoto atakapoondoka katika mikono yangu, basi mimi ufalme wa Mungu umeniacha. Basi nilivyokuwa nimemshika yule mtoto nikapiga magoti, nikasema Mungu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Nikawa ninaomba hivyo hivyo, nikanyosha tena mikono juu, yule mtoto nimemweka hapa. Nikawa nimenyosha mikono juu, nikaanza kusema Mungu nikumbuke katika ufalme wako, nikawa nalia. Nilivyokuwa nikilia nikaona ndege, yani ndege weupe juu, yani wakubwa wakubwa. Hivyo hivyo nimenyosha mikono.
Mtoto yuko hapa. Mara yule ndege akaja akatua kwangu, mwanga ukatawala. Nikaamka na kuamka.
Safi sana. Sasa nataka nikufundishe kitu leo ili uone kuona ni issue kuliko kusikia. Wewe unajua nini hapo? Okay, samani. Kwa sababu nataka nifundishe leo jambo. Ufahamu watu ufunguke leo. Sawa eh? Sawa eh? Nani amepata mwanga wa hichi kitu chochote kile? Amewaza, ameona kitu chochote kwenye hii? Ili nikufundishe kitu. Kwa sababu huyu hapa alivyoeleza. Sawa? Mimi nikisema kwenye nafasi ya kinabii, nikianza kuprophesy, nikikuinua wewe ulichoelewa kuhusu ndoto, nikimuinua huyu, kanisa lote nikiliinua hapa, wakija hapa, kila mmoja akianza kueleza alichokiona kwa huyu dada, wanaongea tofauti wote. Kama vile nakutania, ota ndoto, mueleze wachungaji 10. Wanaeleza wote tofauti. Ni kweli? Ni kweli? Kwa nini waeleze tofauti? Yale mafumbo kuyafumbua ndio kazi. Tuko sawa?
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Iko hivi. Iko hivi. Hii level hii. Nyinyi mtanifanyabisha nizungumze vitu ambavyo vitakuwa overdose kwa watu wengine hapa. Itafanya wengine nitawaacha njia panda. Kwa sababu hii jambo ni kubwa sana. Ni zito sana. Kwa hiyo umeona amesema ameota, ametoka kisimani, amechota maji.
Yes.
Sawa eh? Ana katoto. Hapo ndo anakueleza sasa wewe ni mchungaji sasa. Anakueleza ndoto yake, ufasiri. Anaona mtoto. Ghafla akasema akaona nini?
Giza.
Akaona giza limetanda.
Yes.
Hapo sasa akasema huyu mtoto akiondoka basi kwa Mungu umeniacha. Halafu ghafla akasema akaona nini? Ndege. Ndio hivyo? Akasikia radi zinapiga.
Amen.
Baada ya hapo akaona
akawaambia ndugu zake
mwisho wa dunia umefika. Mwisho wake akaona ndege ikaja kutoa wapi? Halafu mwanga ukafanyaje? Hapa hii prophecy. Kwanza, jambo la kwanza, kuna vitu vingine vinaunganika viwili, vingine vitatu, vingine kimoja.
Yes.
Kwa mfano hapo unaanza kutazama kwanza kisima. Jambo la kwanza. Unatazama kisima. Sasa lazima ujue kwamba kisima, sasa mimi si kusimamia hii ndoto hapa, kufuatilia hii ndoto. Nawaeleza. Kisima kinasimamia nini? Tuko sawa eh?
Yes.
Halafu lazima ujue sasa kama niki ni kisima, ameona kisima, lakini mtoto anasimamia nini?
Yes.
Unanielewa eh? Kama mtoto anasimamia nini? Okay, radi katika ulimwengu wa roho zinamaanisha nini kiroho radi? Okay, ndege kiroho anamaanisha nini?
Yes.
Halafu ukija kuangalia
Yes.
aliposema ufalme wa Mungu ukiniacha, yule mtoto ndio maana nikasema kuna vitu vinaunganika viwili. Huyu mtoto na ufalme wa Mungu ni kitu kimoja.
Amen.
Kwa hiyo hii ndoto, ndio maana details za ndoto ni issue sana.
Yes.
Kwa mfano mtoto na kusema ufalme wa Mungu umeniacha ni kitu kimoja kinazungumziwa.
Na ufalme.
Sasa unaanza kuona kwamba baada ya yule ndege kuja nuru ikatanda. Sasa unaweza ukapata shida sana. Sasa mimi naelewa nini hapa? Lakini mimi kama nabii, kama roho ya kinabii ambayo ninaweza kueleza, yani aliyonieleza hapa, ninaweza jua maisha yake ya kesho.
Yes. Amina. Yes.
Licha ya kuanza kufunjua sijui hiki, sijui hiki, sijui hiki, ila mimi ninaweza nikaactivate kwa spirit ya kinabii, nikajua kesho yake huyu ni mtu wa aina gani, anatakiwa kuwa nani, na anatakiwa awe chini ya nani, naweza kujua.
Amen. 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 Amina. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Ila wewe utahangaika sasa, ndege, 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 ndege inawakilisha nini? Ndege, ndege, ndege inapita juu, ndege, ndege, utapata shida.
Yes.
Okay. Okay, wangapi wajua ndege inawakilisha nini? Ndege yoyote, iwe ndege ya watu, iwe ndege mnyama, iwe ndege ya kawaida. Mnajua inawakilisha nini ndege?
Yes.
Eh? Hamna anayejua. Sasa nakupa hiyo, nakusaidia hicho. Sasa siko kufundisha hichi, nataka nibaki hapa.
Yes.
Ndege siku zote inawakilisha spirit ya kinabii.
Amina.
Uko tuko sawa eh?
Yes.
Inawakilisha spirit ya nini?
Ya kinabii.
Ya kinabii. Kwa sababu kati ya huduma zilizo juu ni huduma ya kinabii. Kwa sababu zikiwa juu zinaweza kuona kila kitu.
Yes.
Sasa sitaki kwenda huko.
Amina.
Nataka tu kufunza kwamba umeona sasa kufumbua mafumbo. Hapo unaanza kwanza sasa ili fumbo hili ni afadhali nikufundishe njia ambayo unaisikia leo na huijui.
Amen.
Hiyo ambayo ni common.
Amina.
ambayo ni njia kuu.
Amen.
Hizi habari za kuona, hizi ni klasi inataka kufundishwa sana, namna gani utembee ili uweze kufunua mafumbo na ili uweze kuishi na Roho wa Mungu kwa makini sana, kwa sababu hii habari ya kusikia, hata mlevi baa anasikiaga.
Amen. Amina. Kabisa.
Mchungaji, sio kweli? Anasikiaga. Unajua bwana, tutakiwa tunywe pombe bwana. Asiki.
Yes.
Jana nataka hii bia namalizie hela hii. Hizi bia hizi namalizia, naharibia maisha hivi.
Ya mwisho hii.
Mpaka anaongea hivyo.
Yes.
Mpaka anaongea hivyo. Kwa jambo amelisikia.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Nataka nifundishe hii njia sasa ambayo mlevi anasikia na wewe unasikia.
Amina. Amina.
Ambayo hiyo sasa itakusaidia sana na utafanikiwa sana.
Amina. Yes. Amen.
Hajasema itakuwa atakayo, kwenye utatu kuna mahali pameandikwa itakuwa atakayeyaona maono ya Mwenyezi akianguka kifudifudi atafumbuliwa macho.
Amina.
Lakini kwenye Torati hiyo hiyo, lakini hapo anasema itakuwa utakaposikia.
Yes. Amina.
Maana yake baraka kubwa iko kwenye kusikia.
Amina. Amen. Yes.
Halo?
Amen.
Sema baraka kubwa iko kwenye kusikia. Sema baraka kubwa iko kwenye kusikia. Sasa ndani nianze kutiririka kufundisha kitu hapa.
Amina Baba.
Niulize swali.
Yes.
Wangapi waliokusikia sauti ya Mungu? Au wangapi waliokuhisi kama Mungu anaongea nao halafu hawajaelewa? Wewe kuhisi? Kule kuhisi. Okay. Jumapili hapa Upendo aliniletea kitenge. Kimetoka kwa Lydia. Yes, ile. Kile kitenge cha shati.
Yes.
Lydia hajakuwepo hapa, amekifunga. Sawa?
Amen.
Halafu na ndani yake kaweka na sadaka Lydia.
Amen.
Nilimwombea mtoto wake, Mungu akamsaidia.
Yes.
Sasa akasema kabla hajakituma, akasema baba, nasikia
Yes. Amina.
Mungu ananisukuma.
Yes.
Nasikia Mungu ananiambia niachie sadaka hii kwa sababu mtoto wangu ameponywa.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Amina.
Akasema nimesikia, niachie hii sadaka.
Yes.
Tukimfuata Lydia sasa hivi, tukiambia Lydia, wewe Lydia ni muongo, ulikutana wapi na Mungu akikwambia? Ataanza hata yeye mwenyewe kusema, mimi nimesikia tu. Umemsikia wapi? Mungu akiongea umemsikia wapi? Umemwona wapi? Mmekutana wapi na Mungu mpaka anaongea?
Yes. Amen.
Ndio pale mtu anasema nasikia Mungu akiniambia. Usifikiri ni uongo.
Amina.
Watu wengi sana wanasikia ila hawaelewi ni Mungu au sio Mungu, ni maisha yao ama ni shetani.
Yes. Amen.
Ndio maana sasa shetani amepata nafasi ya kuwafumba wana wa Mungu.
Yes.
Hata wakisikia kitu cha Mungu hawawezi kufanya.
Amen.
Okay, Lydia amefanikiwa. Amesikia kwamba atoe sadaka na akatoa.
Amen.
Hiyo ni tofauti na mtu aliyesikia na hajafanya.
Amen.
Wana wa Mungu wote hapa mlioko hapa, mmesikia na mnasikia sauti ya Mungu asubuhi, mnasikia sauti ya Mungu mchana, mnasikia sauti ya Mungu usiku.
Amen. Amina.
Kila saa, kila aliyeko hapa hawezi kunidanganya. Mimi najua unasikia sauti ya Mungu.
Amina.
Isipokuwa sasa kitu kinachoitwa itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuanza kufanya yale unayoyasikia.
Amen. Amina. Yes.
Hapo ndio kwenye kivumbi.
Kabisa.
Kivumbi sio kusikia.
Yes.
Kivumbi ni pale ambapo umesikia na umeamua kufanya yale unayoagizwa. Sasa sikiliza, kuna njia kadha wa kadha ambazo Roho Mtakatifu anaongoza watu wake.
Amen. Yes. Amina.
Kumbuka tunajifunza jinsi ya kuongozwa na Roho wa Mungu.
Amina.
Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nisome hilo andiko, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, halafu usikie. Na utagundua tu hapa watu wote wanasikia. Utaelewa tu kitu hichi hapa.
Yes. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama. Okay, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Na kuna siku niliwahi kufundisha hivi, Mkristo aliyemwamini Yesu.
Yes.
Fumbueni macho mnisikilize.
Amen.
Aliyemwamini Yesu huwa anaongozwa kupitia roho yake mwenyewe.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwamshe aliyelala hapo.
Yes.
Mwambie huko kwenye jeti eh. Sikiliza.
Amen.
Mkristo aliyemwamini Yesu.
Amina.
Mungu anaitumia roho yake.
Amen.
Kumuongoza mwenyewe.
Amina.
Naomba mnisikilize vizuri hapo.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wamekaa tension kupokea Roho Mtakatifu awaongoze. Ndio maana hawaelewi.
Amina.
Wamejiweka tension kwamba Roho wa Mungu awaongoze.
Kabisa.
Ila Roho yupo ila hawajui. Roho Mtakatifu.
Amina. Yes.
Roho ya mwanadamu, Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa huyu Roho Mtakatifu huku anapokuja ndani ya mtu, mtu anapomwamini Yesu.
Yes.
Huyu Roho Mtakatifu anachokifanya haingii kwenye nafsi wala kwenye mwili. Anachokifanya anakuwa ndani ya roho.
Amen.
Anakuwa yuko ndani ya roho.
Yes.
Kwa hiyo roho ya mtu ndio maana inakuwa kiumbe kipya. Imeingiliwa na kiumbe.
Amina.
Inakuwa kitu kimoja.
Amen.
Tuko sawa?
Amina.
Sasa ikiwa kitu kimoja, roho ya mwanadamu na roho ya Mungu inakuwa kitu kimoja.
Yes.
Ikiwa kitu kimoja, sasa maelekezo unasikia kutoka kwenye roho yako.
Amina. Amina.
Narudia tena. Roho ya Mungu ikiingia kwenye roho yako, hauwezi sikia Roho Mtakatifu hata siku moja. Ila utaisikia roho yako.
Yes.
Maana kinachoongea wao wanaongea wenyewe ndani kwa ndani.
Amina.
Ila kinachokuja kuongea nje kukuelewesha ni roho yako.
Amina.
Nasema, hebu sema roho yangu.
Roho yangu.
Sema tena roho yangu. Kuna Wakristo wanasema Roho Mtakatifu nisikie, anafaa kutega kama atege sikio, Roho Mtakatifu aongee, utasubiri sana.
Amina.
Hicho kitu hakiko na kitatokea.
Amina.
Ila roho yako ina uwezo wa kukuongoza.
Amen. Amina.
Kwa sababu wewe ni kiumbe kipya.
Yes. Yes.
Sasa kama wewe ni kiumbe kipya, kuna kitu kinaitwa dhamiri.
Amina.
Dhamiri ni sauti ya roho yako. Ambayo dhamiri ya mtu.
Amen.
Ndiyo maana kabla hujafanya dhambi, unasikia hii sio sawa.
Amina. Amina kabisa kabisa kabisa.
Wana wa Mungu tunaenda katika ubora. Na ukitoka hapa, kama hujui kupambanua utajua tena.
Amina.
Nilifundisha siku moja.
Amen.
Mtu anaweza kawa anaenda njiani.
Yes.
Ngoja nipite huko.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Nimeshtuka. Ngoja nipite huko.
Amina. Machale.
Mama mmoja juzi namhudumia hapa.
Yes.
Akaambia mchungaji, kwenye maisha yangu mimi nikiota ndoto ndivyo itakavyotokea.
Amen. Amen.
Lakini pia sema roho yangu ikisita kitu, hajasema Roho Mtakatifu akisita.
Amina.
Asema roho yangu ikisita jambo, nikilifanya lazima mpate hasara.
Amina.
Akaniambia siku moja naenda, ni muuguzi wa afya.
Yes.
Siku moja naenda kituoni kwangu.
Yes.
Asema wakati nimefika njia panda, nikasikia.
Amen.
Asema mama, umesikia nini? Asema nimesikia. Anasikia na wewe unasikia.
Yes.
Nikasikia usipite huku, pita huku.
Yes.
Tena anasema hivi, nikasikia pita huku.
Yes.
Nikasikia pita huku. Pita huku. Asema ile ndio niambia pita huku. Asema nikapita. Asema nilikuwa nimechelewa kuingia wakati wangu.
Yes.
Ile njia nafika katikati na kutana na daktari mkuu.
Amina.
Nilimemsalimia akasema tu. Hawa baadaye kwenye kikao akaanza kuzungumza habari za wachelewaji.
Amina.
Kwamba atawaandama mpaka awaachishe kazi. Alikuwa ananieleza.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini kilichomueleza ni nini? Ni roho yake. Hebu sema roho yangu.
Amina. Yangu.
Hebu sema roho yangu. Watu nyie hamjui. Shetani hawezi kukutuma kwamba peleka unga kwa mchungaji.
Yes.
Hawezi. Kwa sababu atakwambia usimpe ili afe na njaa, ili akihubiri apuyange.
Amina. Makofi na vigelegele sasa kwa Bwana.
Hawezi kukutuma.
Hawezi kukuambia toa mfuko wa simenti ujenge kanisa. Hawezi kukutuma ila atakwambia unajua wewe mipango yako ni mingi na una madeni fulani.
kabisa,
Kwa hiyo hii hela budget usitoe, hata zaka usitoe hii, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuelewa. Hii zaka usipeleke, ila wiki ijayo utafidia, kwa sababu una jambo hili ulitatue. Huyo sio roho wa Kristo, ila ni roho wa giza.
Amina. Yes.
Sasa usikie roho ya Mungu, usikie sauti ya Mungu wewe.
Makofi na vigelegele, mbona hakuna sasa?
Nauliza, usikie sauti ya Mungu wewe?
Tunasikia sana.
Sikiliza sasa.
Amen.
Kazi kubwa ni hii hapa. Itakuwa utakaposikiliza na kutunza kuyafanya.
Amen.
Hapo.
Yes, kabisa. Kabisa.
Sasa tulinunulia suti. Nilikutuma. Ulisikia nini? Ulisikia tu mwenyewe. Kama mtunulia suti. Ulisikia tu ndani. Halafu maajabu sasa.
Yes.
Ile suti. Sipendi ipauke, naipenda kweli. Na ndio iko kwenye zile sticker.
Yes.
Sasa unaenda kujenga kirahisi.
Yes.
Amen.
Amina.
Iko hivi kwamba sauti inaongea. Inakueleza kabisa.
Yes.
Ila shida yako ni kwamba Nataka uelewe hichi sasa leo.
Amen. Yes.
Uelewe hichi hapa. Ili uje kupambanua hizi sauti.
Amina.
Nizungumze mfano gani? Kwamba unasikia leo nenda kwenye maombi.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Kuna sauti nakwambia hapana. Ila usiende asubuhi, nenda jioni, kwa sababu utakuwa ushamaliza kupika vitu vyote. Umeshafeli. Sasa huwezi kusema sisikii sauti ya Mungu. Kwa sababu iko hivi, ni msukumo wa ndani.
Yes.
Nimesema sauti ya roho ya mtu ni dhamiri ya mtu. Dhamiri ni sauti ya roho.
Yes.
Okay, Paulo anasemaje kwa habari ya dhamiri? Nisomee maandiko haya hapa. Nisomee Yohana sura ya 8 mstari wa 9. Nataka tuangalie mambo habari ya dhamiri hapa, nikuonyeshe kitu mara moja hapa. Yohana 8:9. Nataka watu waelewe, kwa sababu kuna wana wa Mungu hapa, mko hapa, mmepata maelekezo mengi kwa habari ya hatima zenu. Na nikwambie ukweli, kufunuliwa kokote kwa maisha kuko kwenye kusikia na kutii.
Yes. Amen.
Soma haraka haraka.
Maandiko yanasema, nao waliposikia,
Nao waliposikia
wakashtakiwa na dhamiri zao.
Walishtakiwa na nani?
Dhamiri zao.
Dhamiri sauti ya nini? Nimesema Dhamiri ni sauti ya nini?
sauti ya roho. Ya roho.
Hao ni watu waliompeleka yule mwanamke waliyemfumania. Wakambeba wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia huyu bwana tumemkuta tumemfumania.
Yes.
Kwa hiyo sasa tunataka hukumiwe. Yesu akaanza kuongea nao. Biblia inasema waliposikia. Endelea kusema wakashtakiwa.
Wakashtakiwa na dhamiri zao.
Wakashtakiwa. Kwa hiyo kilichowashtaki ni dhamiri. Okay, hata hapa mlioka hapa.
Yes.
Hapa wakwenda mbinguni anajijua.
Amina.
Na mchakachuaji hapa anajijua.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe huhitaji unabii kwamba wewe ni mbinguni wewe.
kabisa.
Unajua kabisa mimi kwa michezo yangu hii mbinguni siendi.
Kabisa.
Yaani hapo unaelewa kabisa.
Amen.
Kwa staili hii mimi hapa siwezi kufanikiwa.
Kabisa.
Yaani hapo unajua kabisa. Hata sometime ningia kwenye maombi unajua wewe. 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 Unasikia kidogo kinakwambia wewe.
Kabisa.
Hebu sema dhamiri zao
wakatoka mmoja mmoja.
Hebu ndio mstari kwanza.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
Hawajashtakiwa na mtu yoyote. Aha, ndio maana tukifika mbinguni. Tukifika mbinguni, Mungu hana haja ya kusema wewe umefanya hivi. Maelezo yako in store.
Yes.
Maisha yako yako kwenye store ya moyo. Akasema wakashtakiwa sio na roho wa Mungu, sio na Yesu, sio na shetani, sio na pepo.
Yes. Amen. Amen.
Walishtakiwa na nini?
Dhamiri zao wenyewe.
Walishtakiwa na nini?
Dhamiri zao.
Maana waliambiwa kama yupo asiye na dhambi hapa apige mawe. Dhamiri zao zikaanza kuinuka, wewe jana umechakachua, wewe umefanya hivi. Dhamiri zao wenyewe.
Amen.
Wenyewe mashtaka yakawashika. Wakachukua ndogo ndogo.
Mmoja mmoja.
Yesu anainua kichwa, haoni mtu hata mmoja.
Yes.
Yesu hajamwambia tokeni hapa, tokeni hapa, ila askari anayeitwa Dhamiri alisimama.
Yes.
Akamwambia wewe unataka umpige mawe, lakini jana umeiba mbuzi ya watu.
Kabisa.
Wewe unataka umpige mawe, umechukua mke wa mtu juzi.
Amen.
Kwa hiyo wote waliokuwepo pale hawajaambiana matukio yao.
Yes. Amina.
Ila dhamiri zao.
Amen.
Kila mmoja alielezwa tukio lake na dhamiri yake. Waliondoka mmoja mmoja.
Yesu anainua macho haoni mtu hata huyu.
Amina.
Sasa unajiuliza waliambiana? Kuna jamaa mmoja anaitwa Dhamiri.
Dhamiri. Amen.
Akasimama.
Yes.
Akasema, wewe kila asubuhi ukafagie choo.
Amen.
Mimi nakufagia choo? Mimi sifagi. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa bidii kuyatunza maagizo yake yote.
Amen, Amen.
Ila wewe umeambiwa ukafagie choo, ila unasema
na degree. Yes.
Sio sifagia choo.
Amen.
Halafu unasubiri Bwana atokee. Hapo ndipo unapopishana na Mungu na hizo baraka zilizoainishwa kwenye kitabu cha Torati.
Amina. Amina. Yes.
Mambo yanayomuinua mtu sio mambo kama anayowazania.
Amen.
Kuna watu wanawaza ili niwe namtumikia Mungu niwe nahubiri.
Yes.
Sio kweli.
Amina.
Ila roho yako, sema roho yangu huwa inaniongozaga.
Amen. Roho yangu
Okay. Mimi hata mke wangu anajua. Sometimes naweza nikakaa sebuleni nikitaka tu kukaa hivi. Nikasikia ndani yangu. Sisikii sauti kama hii ndani yangu. Kaombe.
Yes.
Sasa sijui cha kuomba, mimi naondoka.
Amen.
Naanza kutii kwanza, naenda kwenye eneo lenyewe la tukio. Alafu naanza kutafakari. Nimekuja kuomba, sasa naomba nini? Roho Mtakatifu, nimekuja, niko tayari, nisaidie basi. Naweza kuomba nini? Halafu ghafla sijaanza kuomba. Unaanza kushangaa mawazo yanashikwa.
Yes.
Mtiririko wa mambo unakuja. Halafu unabebeshwa zigo la kumuona mtu. Unaona maisha yake yalivyo magumu, unaonyeshwa taabu anayoipita.
Yes.
Ghafla kwenye kutafakari, machozi yanaanza kushuka. Sasa ukiingia kwenye maombi, masaa 4 yanaishi.
Amen, Amina.
Unatiririka tu. Kwa nini?
Amen.
Umetii sauti ya roho yako.
Sauti. Amen. Yes.
Kuna mtu hapa hajanielewa kabisa, mchungaji sijaelewa. Nani mwenye roho hapa? Eti nani anayeamini ana roho ndani?
Yes.
Yoyote mwenye roho ana dhamiri.
Amina.
Na yoyote mwenye dhamiri anasikia.
Kabisa.
Umenielewa eh?
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Kuna wakati mwingine unasikia kuna ndugu anakupigia simu, njoo nataka nije kukusalimia kaka. Unasikia tu huku ndani. Chana asije. Halafu wewe akili inakwambia sasa yule ni mtoto wa dada, atanionaje?
Hapo sasa.
Atanichukuliaje? Njoo tu, ila huku umesikia asije.
Amen.
Ila kwa sababu huelewi, hujui, sasa amekuja na uchawi, ameloga maisha yako, amekufa.
Amen.
Kuna mtu siku moja akapiga simu kwa mke wangu.
Yes.
Akasema nakuja. Sasa sio wewe.
Yes.
Na usiache kupiga simu kusema nakuja kwangu. Sema mchungaji, kumbe bwana mchungaji anatukataaga, hapana.
Amina. Yes.
Akasema nakuja. Alivyoongea nikasikia sio salama.
Yes.
Nikamwambia mwambie sipo, hatupo. Uongo mtakatifu.
Amina. Weka na makofi kwa Bwana sasa. Yes.
Hata Ibrahimu alivyoenda Misri akawaambia huyu ni dada yangu, kumbe ni mke wake.
Kabisa. Amen.
Unanielewa ninachoongea?
Amina.
Mwambie mwenzako tegemea roho yako. Ni ongea kwa sauti, tegemea roho yako itakuongoza salama. Ni roho tu ya mtu ambaye hana Yesu, sio ya kuiamini.
Amina. Amina.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo alikuwa mtu, sasa anakuwa kiumbe.
Yes. Amina.
Mtu ameanza kusema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Kumbe anaanza mtu halafu anabadilika na kuwa kiumbe.
Amina. kipya. Amina.
Sasa ukisikia neno kiumbe, kinaweza kuongoza.
Amen, Amen. Yes.
Ndio maana nimekufundisha kwamba kila aliyefanikiwa kwenda mahali pa juu sana alikutana kitu kinaitwa kiumbe.
Kiumbe.
Sasa wewe Unatakiwa kuisikiliza sana roho yako kuliko mazingira. Na unaposikia sauti ndani yako, fanya hivi.
Amen.
Halafu ili upime, utakiwa angalie hiki ninachosikia ni cha kimwili.
Amina. Yes.
Maana unaweza ukasikia hiyo hela ulionayo kanunue bwana kaunda suti. Wakati una mipango yako ya biashara mikubwa, unaweza kanunue kaunda suti. Kwani mimi nina mipango ya kaunda suti kwa ajili ya nini? Kaunda suti kwa sababu ya nini kaunda suti? Unaanza kutafakari mwenyewe. Kanunue kaunda suti kwa ajili ya nini hasa?
Yes.
Jua huyu ni mjanja, nataka nifilisike. Sina pango kaunda suti saa hizi.
Amen.
Ambia wewe achana na mimi ununue.
Yes.
Ndio. Hasa mchungaji, kwani kaunda suti ni dhambi? Nisikilize niwafundishe kitu.
Yes.
Ndio maana nimewafundisha hivi. Wazo likija, usiwe na papala.
Amen.
Usiwe na nini?
Papala.
Usiwe na nini?
Papara.
Hata kama ulikuwa na uhitaji mkubwa kiasi gani, kuna mtu anaweza kukuletea fedha nyingi, lakini zina mtego ndani yake. Na hapo ndio watu walioshirikiana na watu ambao hawafai, na maisha yakaharibika.
Yes. Amen.
Amekuletea fedha, maana kuongezea hichi kabla hujaitumia. Ndio maana akili yote ya kiroho uchukue siku ngapi au zaidi ya hapo. Kama ni mtu ametokea, nimekuja kukupa mtaji ghafla. Ulikuwa unaomba kabila za watu wainuke kwa ajili ya maisha yako, akaja ghafla akakupa mtaji. Kabla hujaenda kufanya hivyo vitu vyako, kaa nayo angalau siku tatu, ukamwambia baba, baba, kuna ukweli hapa, kuna ukweli hapa.
Yes.
Kuna ukweli hapa.
Yes.
Lakini kwa sababu ya watu kuchukua muda wa kusikiliza, leo ukinisikia leo, chochote utakachosikia ndani ya roho yako ukipe muda wa siku tatu. Nakupa akili leo.
Yes.
Ukisema fanya biashara hiyo hapo, uipe muda wa siku tatu, usikurupuke.
Amen.
Halafu iko hivi, hilo jambo ukijisikia liombee. Okay, mawazo yatakuja mengi, lakini mawazo mengine ni ya kibinadamu. Kwa mfano wewe ambaye umekaa hapa na ubili, unawaza kwenda kununua maharage hivi unaongea.
Amen. Yes.
Naongea hapo unawaza leo sagula sagula kanunue kitambaa cheupe nishone gauni.
Yes.
Na ubili vyote hivi, lakini mtu ameshahama hapo.
Kabisa.
Mchungaji amalize niondoke.
Kabisa.
Nina appointment mahali.
Amen.
Mwanangu, pokea maarifa haya.
Amina. Yes.
Nasema pokea maarifa haya.
Amen.
Siku zote ukimwomba Bwana Yesu, Bwana Yesu maisha ni magumu Bwana, nahitaji unisaidie Bwana, naomba mpenyo Bwana Yesu. Bwana anakwambia, analeta wazo.
Amina.
Nishafundisha mate.